Yes, karibu tena mwanafamilia wa michezo. Tupo na George. Bwana, mchezo leo umetamatika. Yanga Sport Club akiwa nyumbani anapoteza kwa goli 2-0 dhidi ya Al Hilal. Tuanze kuzungumzia kimchezo. Mchezo wa leo kiufundi ulikuwa ni mchezo aina gani?
Kiufundi ulikuwa ni mchezo mzuri ambao Young Africans walikuwa wameapproach vizuri na namna ambavyo walianza dakika 45 za kwanza, kwa sababu Al Hilal walikuwa hawajawahi kuitazama Young Africans ikicheza chini ya Sead Ramovic. Kwa hiyo alichokifanya mwalimu ni kwamba dakika 15 za kwanza anakwenda kuwasoma Young Africans wanacheza vipi. Na ukitazama dakika 15 za kwanza kweli Young Africans waliamua kumiliki mchezo. Baada ya hapo mwalimu akaja akabadilisha mbinu. Florent Ibenge ni mwalimu mkubwa sana, unakwenda kuitazama akivuruga Yanga ya Mjerumani ambayo imezidi kuwa mbovu zaidi hata ile ambayo ilikuwa ikufundishwa na Miguel Gamondi. Ni mchezo wa kwanza so far kwa Sead Ramovic, lakini ameonyesha kwamba bado hakuna chochote ambacho ameingiza kwa kikosi cha Young Africans. Tulitarajia siku ya leo tungeweza kuona fighting spirit kwa Young Africans ikuwa kubwa zaidi, lakini pia tulitarajia kuona wachezaji wakiwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo basi hakuna namna ambavyo ungeweza kushuhudia mchezo wa leo Young Africans wakiondoka na alama zote tatu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukitazama namna ambavyo Aziz Ki alikuwa anacheza, watu walitamani kumwona akitolewa mapema, lakini hakuna namna ambavyo angeweza kutolewa nje ya uwanja kwenye mchezo wa leo. Lakini pia ukitazama namna ambavyo Al Hilal walikuwa wanacheza kwenye counter attack. Tazama magoli yote mawili. Goli la kwanza Young Africans wamekwenda kushambulia, wanaacha mabeki wawili nyuma, na imekuwa ni utamaduni wao, wanakwenda kushambulia nyuma wanaacha kuziba. Yani unakwenda kumshambulia mpinzani, unasahau kufunga mlango nyumbani kwako.
Unafukuza mwizi unaacha mlango wazi.
Unafukuza mwizi, unaacha kufunga mlango. Goli la kwanza wamekwenda kushambulia, wamepokonywa mpira, imepigwa juu, watu counter attack, Baka amebaki chini, Diarra amepigwa tobo pale, chuma cha kwanza. Goli la pili hivyo hivyo. Dakika za mwishoni kila timu na kila mtu anahitaji kupata matokeo. Wana press, wamewekeza nguvu zaidi kwa ajili ya kutaka kusawazisha bao walau angalau wapate sare. Mwisho wa siku counter attack nyingine imepigwa juu, ana mchezaji mmoja ameweka mahali mbali, Diarra ameokota kwenye nyavu. Yani Al Hilal ile ambayo ilitoa sare na Simba Sports Club pale KMC Mwenge kwenye goli la kusawazisha kwa counter attack, ndio hii ambayo leo imekuja kuiua Young Africans kwa mfumo ule ule wa counter attack ambao wao wanakwenda kushambulia, wanasahau kufunga milango huku nyuma. Unamwacha Dickson Job na Ibrahim Abdulrabaka wachezaji wawili, huku Al Hilal wanapokuja kushambulia wanakuja na wachezaji zaidi ya watatu. Ndicho ambacho kimewagharimu Young Africans kwa siku ya leo.
Labda tuanze kuzungumzia kwenye mabadiliko ya wachezaji ambao kocha wa Yanga Sport Club ameweza kufanya siku ya leo. Zile substitutions zake kwa namna yako au kwa utazamaji wako wa kimichezo, unadhani zilikuwa zikistahili siku ya leo?
Tunaweza tukasema kwamba hazikustahili, lakini kiufundi mwalimu ana maana yake ya kufanya sabu zile. Na kama ulitazama mchezo dakika wakati anataka kufanya mabadiliko alitaka kumtoa Pacome Zouzoua. Mashabiki jukwaani uwanja mzima walikataa, zilisikika sauti za mashabiki wa Young Africans wakitaka Pacome aendelee kusalia. Mwalimu akabadilisha akaenda kumtoa Maxi Nzengeli. Unamtoa Maxi Nzengeli kwenye mechi ambayo unahitaji matokeo, lakini wakati huo huo unajua kabisa kwamba hauna Khalid Aucho ambaye anaweza akakusaidia kukaba. Duke Abuya amesha float. Aziz Ki mechi ya leo kwangu mimi hakustahili kumaliza dakika zote 90. Kwa hiyo huenda mwalimu pia leo amefanya makosa kumtoa Maxi Nzengeli wakati anajua miongoni mwa wachezaji ambao wana nguvu na energy ya kutosha kukimbia maeneo mengi ya uwanjani ni yeye. Mimi sikutarajia kumuona Max akitoka huku Khalid Aucho akiwa hayupo uwanjani. Unamtoa Max unamuingiza Chama Clatous akacheze nafasi ambayo unaiona kabisa kwamba inahitaji mtu ambaye ni msumbufu zaidi. Pamoja Chama ni mchezaji mzuri, lakini Chama sio mchezaji mkabaji. Leo pia unaweza kusema kwamba pengo la Chadrack Boka na Khalid Aucho pia limeigharimu Young Africans.
Labda turudi hapo kwenye mtazamo wako, nasema kwamba mchezo leo ulikuwa unamstahili Max Nzengeli kuendelea kubaki kwenye mchezo. Kiufundi, Yanga ya Gamondi kipindi kwenye michuano ya klabu bingwa na Yanga ya kocha mpya ambaye ameingia hivi sasa ikiwa ni mechi yake ya kwanza. Ukiangalia kuna kitu ambacho yote unaweza kutuambia kuna mabadiliko yote ya kimchezo na kiufundi ambayo yanaendelea kwenye kikosi cha Gamondi na kikosi cha Sead Ramovic.
Kwangu mimi sijaona mabadiliko yoyote kwenye mchezo wa leo kutoka kwa kocha mpya. Yaani sijaona ambacho amekiingiza zaidi ya kuja kupoteza mchezo kama ambavyo ilikuwa kwa Gamondi. Mimi naamini huenda bora hata angebaki Miguel Gamondi kwenye mchezo huu, angekuja na kitu tofauti, kwa sababu angejua kabisa kwamba nimeshapoteza tayari michezo miwili ya ligi kuu ya NBC. Wananchi watakuwa wana hasira, wananchi watakuwa wanahitaji matokeo. Kwa hiyo mimi kama viongozi wa Young Africans walikuwa na nia kuachana na Miguel Gamondi, basi wangesubiri wakati mechi ya Al Hilal hii imemalizika waje Wachana naye kwenye mechi za ligi, lakini leo hii watu walizani kwamba mwalimu anazo siku 6, amepata muda mchache zaidi kuiandaa timu. Hakuna namna ambavyo angeweza kuweka mbinu zake na mfumo wake wa uchezaji aje kuikabili Al Hilal. Alichokifanya, ameingia kwa mfumo ule ule wa kocha Miguel Gamondi na ndio ambao umekwenda kumpa wakati mgumu. Anaanza na Prince Dube juu. Dube amepoteza nafasi ngapi? Anapata mali, anaanguka mwenyewe. Kwa hiyo hauwezi ukamlaumu mwalimu kwa sababu ya siku ambazo ameiandaa timu mpaka anakuja kuikabili timu. Ni mwalimu ambaye wanapaswa kumwamini na kumpa muda zaidi ya miezi 3. Kwa hiyo Young Africans hata msimu huu ikiishia hatua ya makundi, mashabiki wa Young Africans hawana sababu ya kulalamika kwa sababu ya timu kiwango chake kiko chini sana, yani imeshuka zaidi ya kushuka. Kiwango kiko chini, tempo iko chini, wachezaji ni kama wameshalizika. Labda mwalimu sasa akichukua miezi 3, siku 90 kuiandaa timu, anaweza akaleta timu yenye upinzani zaidi. Lakini kwa sasa kwa hizi mechi ambazo zinafuata, bado kuna mchezo wa tarehe 30, bado kuna mechi ya marudiano na Al Hilal, lakini bado pia kuna mechi dhidi ya MC Alger. Mimi naiona Young Africans ikipitia wakati mgumu sana kwenye hatua hii ya makundi kwa msimu huu.
Tuzungumze kimchezo na kuambia wana Yanga kimchezo. Mchezo wa kwanza kwenye grupu wamepoteza, michezo inayofuata inaonekana ni migumu zaidi ya mchezo wa siku ya leo kutokana na tathmini yao na fikra zao. Waambie kimchezo na kuwatuliza. Unazungumziaje au unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Yaani mimi cha kuwaambia mashabiki wa Yanga ni kwamba waendelee kupiga dua kwa timu yao, waendelee kuisupport timu yao. Bila hivyo wanaweza wakashangaa wanashika nafasi ya mwisho kwenye kundi. Wapo kwenye kundi gumu sana kwa sababu wao wanaweza kaona kwamba TP Mazembe amechoka. TP Mazembe ni timu ambayo ni ngumu. Msimu ulioisha wao wamecheza hadi nusu finali ya klabu bingwa. Kwa hiyo kama msimu huu hawataungana, hawatakubali kubadilika, viongozi hawatatoka wazi kueleza kwamba ni nini ambacho kinaendelea hasa kwenye kikosi cha Young Africans, wanaweza kupitia wakati mgumu. Wanayo TP Mazembe kundi moja, wapo na MC Alger. Leo Al Hilal wameshapoteza mechi pointi 3 nyumbani. Unadhani atakwenda kuchukua ugenini kwa Al Hilal alama? Kama leo hii uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao pamoja na masuala yao ya nje ambayo wanafanyaga leo wamepoteza alama. Anaenda kucheza na Mwarabu ugenini ambaye msimu uliopita walicheza hapa akatoa sare, alivyoenda kule akapasuka Yanga ile ya Nabi. Sasa hii leo ni mchezo wao wa kwanza wa nyumbani wamepoteza. Kwa hiyo wanahitaji mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chao ili waweze kuvuna alama 3 au 6 zilizobaki kwenye michezo yao ya nyumbani, waweze kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kusogea walau kwenda robo finali kama yalivyo malengo yao.
Shukrani.
Asante sana.